Raia wa Uingereza wameshutushwa na hatua ya waziri mkuu wa nchi hiyo Boris Johnson kulazwa katika chumba cha wahudumia wagonjwa mahututi kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. Baadhi ya raia wamesema kulazwa kwake kuwe funzo kwa watu wanaochukulia maambukizi ya virusi hivyo kama mzaha. Johnson mwenye umri wa miaka 55 amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi akiwa amewekwa hewa ya oxygen. Waziri wake wa mambo ya nje Dominic Raab anaongoza nchi kwa sasa. Raab amesema waziri mkuu Johnson anahudumiwa vyema na madaktari. Waziri Mkuu Johnson alilazwa katika hospitali ya Mtakatifu Thomas kutokana na dalili za kuambukizwa corona zisizokwisha. Watu 5373 wamekufa kutokana na corona nchini Uingereza na 70,000 kote duniani. Wanasayansi Uingereza wanasema kwamba Uingereza huenda ikashuhudiwa idadi kubwa ya vifo kutokana na corona katika wiki zijazo. Rais wa Marekani Donald Trump amesema amesikitishwa sana kusikia kwamba Waziri Mkuu Boris Johnson amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi baada ya kuambukizwa virusi vya corona.
I also want to send best wishes to a very good friend of mine and a friend to our nation. He waited a little while and he felt that, but he got, you know, he made a decision very quickly thereafter
Waziri Mkuu Boris Johnson alisubiri kwa muda mdogo kabla ya kufanya maamuzi ya haraka kukabiliana na kusambaa kwa virusi hivyo, na kwa sasa wameamua shughuli zote kusitishwa mjini humo.
They went into a very strict lockdown. They're suffering greatly as a nation right now, but thankfully they're a nation that's having a difficult time.
Lakini wanaumia sasa kama nchi, wanapitia hali ngumu.
But
Lakini namjua ni mtu mzuri sana.
I've gotten to know him. He's just such an incredible guy.
Nimeshtuka sana.
It was just so shocking to see that because you know what that is in intensive care.
Kuwa katika chumba cha wagonjwa mahututi sio jambo la mzaa, ni jambo la kutisha.
It's a big deal with